Hajath Zahra ni mama mpambanaji Mtanzania anayeishi nchini Uingereza, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanakumbuka nyumbani kwao na kurudi kusaidia kwa kile kidogo anachokipata. Hajath Zahra ambaye anazaliwa katika Halmashauri ya Wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, amekuwa akichangia vitu mbalimbali kwa watu wenye uhitaji ndani ya mkoa huo, na hapa ni baada ya kufika katika shule ya Mugeza ambapo anaeleza mambo ambayo ameyafanya.
Mimi naitwa Hajath Zahra, ni mwenyeji wa hapa Bukoba, Bukoba vijijini, sehemu inaitwa Katoro. Kwa wale ambao wameshanisikia kwenye sehemu mbalimbali, naishi nchini Uingereza, lakini huwa nakuja mara kwa mara huku Tanzania, hususani Bukoba, kwa ajili ya kusaidia na kutoa misaada kwa kadri ninavyoweza kwangu mimi mwenyewe na kupitia kwenye taasisi yangu ya Taawanu na pia kwenye shirika ambalo mimi mwenyewe ni memba la Jambo Bukoba. Leo hii tuko hapa shule ya Mugeza tu baada ya mwezi wa Ramadhani, baada ya kutoa sadaka sehemu nyingi, tumeamua kuja na hawa watoto kuwakumbuka, pia kuwaletea chochote cha kuwaburudisha na kuweza kuwasalimia na kuonyesha kwamba tunaendelea kuwakumbuka, kwa sababu hata popote napokuwa, iwe nje ya nchi, mara kwa mara roho yangu inakuwa huku nyumbani, na shule ya Mugeza iko karibu na mimi sana na huwa napenda kuweza kusaidiana nao. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa, na pia niko na mwenyeji wetu wa Jambo Bukoba Hussein, na pia kuna mwenzangu ambaye naye anaishi Uingereza anaitwa Mahera, ambaye tumekuwa naye mwezi mzima huu sehemu nyingi, lakini leo amekuja naye hapa, tumeambatana kwa ajili ya kuweza kusaidia hawa watoto na kuwasalimia na kuwajulia hali. Kwa shule hii nimetoa masweta kwa ajili ya kuwasaidia watoto baridi. Tulitoa masweta 150. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mchango ambao nimeutoa mimi binafsi. Leo tumewaletea maji ambayo yanatengenezwa kiwandani kwangu, yanaitwa Zahra Water, na pia tumewaletea juisi, tumewaletea pipi, sweets za aina, biskuti, mchele, unga na vitu vidogo vidogo. Kinachonisukuma ni kwamba mimi mwenyewe nimeanzia maisha ya shida, kwa hiyo ninapokuwa kule maisha ni ya raha, unakumbuka kwamba nisahau nilikotoka, na mara nyingi nakuwa na msukumo niweze kukumbuka kusudi nisaidie katika hali yoyote nilionayo, niweze kuboresha maisha kuliko mimi ambayo nimekulia. Kwa wale ambao wana uwezo, uwe mkubwa uwe mdogo, kutoa ni moyo na waweze kusaidia, kwa sababu chochote kidogo kikiungana kinakuwa ni kikubwa. Wawe nje ya nchi, wa diaspora na wote ambao wako ndani ya nchi, tuweze kushirikiana, kwa sababu moja ni nguvu, na tunavyochanga changa kidogo kidogo inakuwa ni kitu kikubwa na kinafanya mabadiliko. Mugeza ni shule ambayo naweza nikasema ni special kwa sababu ina watoto wa kila aina ya ulemavu. Kuna watu ambao wana matatizo ya ngozi kama albino, kuna watoto wenye matatizo ya viungo, kuna wasioona. Kwa hiyo wanahitaji msaada wetu wa hali na mali, na pia wanahitaji tukiwa tunawatembelea, tunawasaidia, wanajisikia kwamba na wao wako katika jamii na wanakumbukwa na wanapendwa. Kwa hiyo tusiwasahau watoto wa Mugeza, wanatuhitaji sana kwa hali na kwa mali. Mimi naahidi kwamba hii sio mara yangu ya mwisho, kwa sababu kama nilivyosema, Mugeza ni shule ambayo naipenda na inahitaji misaada. Kwa hiyo wategemee kwamba kila ninapokuwa na uwezo, kila ninapokuwa na mwanya, kila ninapokuwa na nafasi, nitakuwa naitembelea shule ya Mugeza na kusaidia katika njia yoyote nitakayoweza.